Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu MARIOO. Ni kwamba MARIOO bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, kuna issue ambazo zimemkuta MARIOO siku kadhaa zilizopita, ambapo kuna kitu ambacho MARIOO bwana alitangaza kwamba yeye ange accomplish kwa mwaka 2021, ambapo alidai kwamba iwapo kama mwaka 2021 kungekuwepo na tunzo, basi yeye angechukua tunzo tano. Ikiwemo msanii bora wa kiume, wimbo bora wa mwaka, na pia vile vile wimbo bora wa mapiano, akiwa anazungumzia hapo ngoma ya Bia Tamu. Lakini Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walijitokeza mstari wa mbele na kumcrush MARIOO vilivyo, akidai kwamba kama kungekuwa na tunzo kweli kwa mwaka uliopita basi MARIOO asingechukua hata moja, kwa sababu kukizungumzia issue ya ngoma kali, basi kwa upande wa mapiano wasanii wengi sana wametoa ngoma kali za mapiano, na hapo ndipo Baba Levo tukamwona kwa mara ya kwanza kabisa amemsifia Harmonize, ambapo katika pointi ambayo aliitumia MARIOO katika swala zima la kumcrush, sorry, katika pointi ambayo ameitumia Baba Levo katika swala zima la kumcrush MARIOO ni kwamba alidai kwamba katika ngoma kali za mapiano kwa mwaka uliopita, mwaka 2021, MARIOO ngoma zake hakuna hata moja ambayo inge compete katika ngoma ambazo zimeachiwa. Diamond aliachia ngoma na wasanii wengine kibao akiwemo Harmonize, ngoma yake ya Teacher ilikuwa ni ngoma bora kwa mujibu wa Baba Levo. Akadai kwamba kama ni tunzo basi MARIOO asingepata tunzo hata moja. So ilikuwa ni moja kati ya trending story ambazo zilitrend sana kiukweli hapa Bongo, na ni moja kati ya vitu ambavyo tumeviona sana huko mitandaoni vikiwa vinazungumziwa. Ni moja kati ya story ambayo pia tulikuletea hata hapa Drama TZ, nadhani ulikuwa umeshaipata pia hiyo. Lakini this time around ni kwamba MARIOO bwana, kuna kitu ambacho kimejitokeza leo kwake akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava. Ni kwamba tunaonaga kwamba ukiona kwamba msanii anafanya vizuri Tanzania, basi anajitahidi pia kufanya vizuri East Africa. Lakini mwisho wa siku akifanya vizuri East Africa, anajitahidi pia kufanya vizuri Afrika kwa ujumla, and then and so on, mpaka mwisho wa siku anakuja kuwa msanii mkubwa kama vile wakina Wizkid na Burna Boy walivyo huko Nigeria. Sasa kwa upande wa MARIOO kwa hapa Tanzania, of course watu wameshamkubali na wameshamtambua kwamba yeye ni nani na anafanya nini na uwezo au potential aliyokuwa nayo katika game hii hapa ya Bongo Flava. Lakini pia vile vile MARIOO bwana, tumeona kwamba mpaka Afrika Mashariki yenyewe pia inamfahamu. Inazungumzia nchi za Afrika Mashariki zinajua MARIOO ni nani, zinajua ngoma zake, zinafanya vizuri almost Afrika Mashariki nzima. Sasa this time around kuna ngoma ambayo inafanya vizuri sana mpaka Nigeria. Moja kati ya ngoma ambazo amefanya MARIOO kwa mwaka huu, ngoma hii bwana imekuwa kali sana kutokana na challenges za huko TikTok. Ni kwamba watu wengi sana wameonekana huko TikTok wakiwa wanaimba ngoma hii, na TikTok ni moja kati ya mtandao ambao umekuja kuleta impact kubwa sana katika mziki hususan wa Bongo Flava na miziki yote duniani, kutokana na zile challenges au watu wakiwa wanafanya hizo challenge huko TikTok, basi moja kwa moja ngoma hii ya MARIOO bwana imemfanya MARIOO trend sana Nigeria vibaya mno, na hata ukipita katika page ya MARIOO utakutana na video nyingi sana ambazo zinatokea TikTok akiwa ameziposti zikionyesha watu tofauti tofauti wakiwa wanaimba au wana vibe na ngoma yake mpya ambayo ameitoa hivi karibuni. So hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea na ni mafanikio makubwa sana kwa MARIOO, na tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu hapa 2022 MARIOO ameuanza vizuri sana. Sasa kutokana na hilo basi, hii imempa popularity kubwa sana MARIOO kule Nigeria kutokana na wimbo wake huo kutrend katika TikTok za huko Nigeria, na pia vile vile MARIOO bwana, inasemekana kwamba kuna watu wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba MARIOO siku sio nyingi ataanza kwenda kupiga show Nigeria kutokana na umaarufu ambao ameupata nchini humo. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba siku ya leo bwana MARIOO, mmoja kati ya wasanii wakubwa pale Nigeria. Ukizungumzia wasanii wakubwa, tunafahamu kwamba kwa pale Nigeria kama hapa ilivyokuwepo hapa Tanzania tunamzungumzia msanii kama vile Diamond, Harmonize na Alikiba, basi pia the same thing kwa upande wa Nigeria kuna wasanii watatu wakubwa kama vile Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. So Davido bwana ameamua anamfuatilia kwa karibu sana MARIOO, na hicho kitu MARIOO mwenyewe pia amekinotice, yani issue ya Davido kumfuatilia MARIOO kwa Karibu. Marioo mwenyewe pia amenotice na amefahamu, ametambua kwamba Davido anamfuatilia kwa karibu mno. Hiyo imejionyesha dhahiri shahiri baada ya kuonekana kwamba mkali huyo wa kutoka Nigeria Davido ameamua kumfollow Marioo katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo katika wasanii ambao Davido amewafollow basi Marioo ni mmojawapo, na Marioo pia amesoma hicho kitu, amekiona na ametoa shukrani zake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti kwamba Davido amemfollow, na pia vile vile Marioo akaandika kwamba anamshukuru kwa Kiingereza, lakini Kiingereza kidogo hapo katika swala zima la grammar amekosea, yani kupangilia hii sentence, kitu ambacho kinaonekana kama vile ni broken English. Hebu sikiliza alivyoandika hapa. Marioo ameandika kwamba thanks me brother Davido OBO, alafu akaweka pale emoji ya dunia na shukurani. Thanks me brother Davido OBO. Yani kama vile alikuwa na lengo hapa, nadhani ujumbe umeeleweka kwamba alikuwa tu anataka kusema kwamba nashukuru sana kaka, na kushukuru kaka Davido, yani hivyo. Lakini yeye ameandika kwamba thanks me brother Davido, labda angesema kwamba I thank you au kitu kama hicho, inge make sense zaidi. Ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa au utakuwa ume notice hiyo. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa caption ni nyingi na hii post imepostiwa katika page tofauti tofauti, ikiwemo page hapa, kuna page hapa ya Mamlicho ameandika kwamba bwana muziki wa Marioo unazidi kukua, Davido amemfollow. Lakini pia vile vile Wasafi nao pia wameposti hilo kupitia ukurasa wao wa Instagram wakiwa wameandika pale Davido follows Marioo on Instagram, yani Davido amemfollow. Davido ameamua kumfollow Marioo katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa anaitwa African 4608 amekuja kuweka maoni yake hapa, amesema kwamba hiyo thanks me mimi ndio sijaelewa, au jamaa kamsaidia Davido sasa ndio anamkumbusha hii lugha ngumu sielewi mimi. Of course ndio kitu ambacho mwenyewe pia nimekinotice na nimekuambia hapo awali kwamba hapa kidogo Marioo ameandika broken English, grammar hapa kidogo imemsumbua, ni aibu kidogo. Lakini pia mistake zinatokea. Lakini pia vile vile huyu hapa anaitwa Fighter anasema kwamba bwana thanks me maana yake nini, kwani ameuliza hivyo. Marioo English wept ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kiukweli huyu jamaa anajaribu kujifanya kama Mjerumani. Kisongo Legendary amesema bwana kiukweli Davido anataka mrahaba hapa sio bure. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Cesar Boy amesema bwana mimi Mazi alikuwa wapi hadi jamaa aandike Kiingereza kibovu hivyo, thanks me ndio nini? Watu wengi sana kiukweli wamekuja kumkosoa Marioo katika swala zima la hiyo tense, sorry, hiyo grammar hapo ambayo ametumia ni kwamba ameandika Kiingereza ambacho ni broken English. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Ukiachana na grammar ambayo au Kiingereza ambacho amebananga Marioo, unazungumziaje issue ya Marioo ku trend Nigeria na kuwa followed by Davido? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi.